Wanasema msema ukweli ndio kipenzi cha Mwenyezi Mungu, na Aisha amesema ukweli, lakini ukweli ambao lazima tuufanyie kazi haraka, kwa sababu yale ambayo tunaona hivi sasa ni ambayo yameshaleta maafa. Kuna watu wengine washazika wapendwa wao, kuna wengine hata hawajui wako wapi, wamesombwa na maji. Kuna wengine pia vile vile sasa hivi shughuli za kawaida zimesimama kwa sababu mtu hawezi kufika kazini, hawezi kufika shuleni. Na kumbuka pia tumezungumza yanafanyika wakati wiki ijayo ndugu zetu wanarudi kupata elimu. Hali si nzuri na kuna uwezekano hali ikawa mbaya zaidi, lakini tulichonacho hivi sasa ni kujipanga wakati mvua inazidi kunyesha. Na kuna kitu ameweza kuzungumza Mohamed hapa akisema kwamba mpangilio ndio ambao yeye kimaoni yake umechangia shida zote, na akasema mpangilio huu umechangiwa na sisi wenyewe ambao sasa tunakwenda mbio tukisema kwamba mafuriko, mafuriko, mafuriko. Wewe ni mhandisi, unajua namna ambayo atakana mipangilio iwe bora zaidi. Tushafeli, tunasema wapi tumefeli, tushafeli, tufanye nini?
Asante Rashid. Labda nitaanza kwanza kuomba radhi kwamba hapa kwenye hii bench Kiswahili changu ni kibovu kwa kila mtu. Alafu pili niweze kuingia kwa hili swala.
Naam.
Ningetamani kama tungekuwa na ile kanda ya ule mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam aliyekuwa akiongea kuhusu mambo ya Kinondoni. Kama ingechezwa kidogo ingekuwa afadhali. Lakini kuna jambo alisema kwenye ile kanda akisema kwamba maji yanapita kwenye mkondo wake. Na maji yanapopita mahali inapopita kawaida, huwezi ita hiyo kuwa ni mafuriko, bali ni mto unapita mahali ulipo.
Kwake hapo.
Yes, kwake. Maji yanapita kwake. Lakini kuna jambo ambalo ningependa, kuna picha, taswira ambayo ningependa kuichora vizuri ili tuweze kuelewa, labda itatusaidia sisi wote kuelewa majadiliano tunayofanya yanaenda mwelekeo gani. Jambo la kwanza, nataka tufahamu kuna mto, alafu pili kuna kingo za mto, tatu kuna maeneo yaliyo karibu na mto, alafu kuna nyanda za chini na nyanda za juu. Kiswahili ni kigumu, kwa hivyo labda kinachanganya. Kuna mto, kuna riverbank, kuna riparian land, kuna low lying land kama floodplain na kuna highland. Okay? Shida ya kwanza ambayo Mohamed alikuwa ametaja ni kwamba kuna watu wanajenga kwa riparian land. Riparian land ni ile shamba ambayo inakabili kingo za mto. Okay? Na hili shamba linawekwa kulingana na sheria. Ni sheria inasema kwamba labda tuseme ni mita 12, mita 20, mita 30 kulingana na kiwango ambacho huo mto umeitwa. Maanake mito pia ina viwango tofauti. Kuna stream, kuna river, hivyo hivyo ikipanda juu. Okay? Lakini hiyo ni shida ya kuvunja sheria mtu akijenga katika riparian land. Lakini inapaswa tukumbuke kwamba kuna nafasi nyingine ambayo sio riparian lakini pia ina shida. Na hiyo nafasi inaitwa low lying land kama floodplain. Ningependa kueleza kitu. Ukichukua ramani ya Nairobi sasa hivi tunajua kuna maji inasumbua mahali, na tumeambiwa hapa na binti Aisha kwamba kuna shida mahali pengi. Lakini ukichukua ramani ya Nairobi na ujaribu kuchora uangalie mahali kuna shida ya maji na uangalie kulingana na ujumla wa Nairobi nzima, utakuta inaweza kuwa labda ni 2%. 2% kwa mia ya Nairobi ndio kuna shida ya maji. Inamaanisha kwamba tuna nafasi 98% ambapo maisha yanaendelea kawaida. Okay? Juzi kuna watu walikuwa wanalalamika kwamba watu wenye vyombo vya habari wanatafuta mahali kuna shida, alafu wanaisema, wengine wanasema wanasema ni kama ni patriotism. Ni mambo ya inaitwa nini patriotism?
Uzalendo.
Uzalendo. Tunapaswa kutambua kwamba 98% hakuna shida, 2% kuna shida. Ningependa kueleza kwamba kulingana na mipangilio ya maendeleo na mipangilio ya ujenzi, hizi nafasi 2% hakupaswi kujenga. Na hii 2% inaguzia mito yenyewe, inaguzia kingo za mito, inaguzia nafasi ile riparian ya mito, inaguzia nyanda za chini. Maanake unapofanya mpangilio wa maendeleo utachagua ujue kwamba maendeleo gani yataweza kwenda sehemu gani. Na tukianza kufanya mpangilio wa maeneo, Mara kawaida ukiangalia wale wataalamu wanaanzia mahali kuna mito, manake wanasema maji hufuata mkondo. Lazima yatakuwa pale, hautayalazimisha, yenyewe yataenda pale. So ukitaka kuanza kufanya mpangilio vizuri utaanzia pale, ukirudi huku juu utaona kwamba kuna hii nafasi, kama unaona kama hii estate inaitwa Crystal Palace ile ya Safaricom. Mtu anaweza kusema kwa nini shirika kubwa kama la Safaricom linaweza kwenda kujenga ndani ya mto ama riparian, lakini ukweli ni kwamba hiyo nafasi sio riparian. Pale mahali ambapo pamejengwa ni floodplain, ni mahali, ni nyanda za chini. Na kawaida katika mpangilio wa maeneo, kama ningekuwa nikipanga mji, ningesema mahali kama pale kuna maendeleo fulani ambayo unaweza fanya hapo, lakini sio kujenga nyumba za watu kuishi. Unaweza weka kama ingekuwa ni nje ya mji, unaweza weka ikuwe agricultural land, mahali ambapo kama kule Budalangi mnaweza panda mchele pale, manake mahali ambapo ni swamp, kuna maji, kuna unyevunyevu, unaweza panda mchele pale. Ukuta ni mahali pakavu, wakati mto unaenda, mnaweza fanya kitu kingine, labda mnaweza kuweka kama golf course pale.
Labda pengine utaniwia radhi tu unapokuwa unajieleza Engineer Howard kwamba ikiwa Nairobi, maanake kuna taarifa imetolewa hapa sasa hivi ambapo pia jana tuliona gavana mwenyewe alizungumza na tuliona kwamba kuna kikao ambacho kiliitwa na naibu wa rais na viongozi wa hapa kaunti ya Nairobi, kumaanisha kwamba hali si shwari na kwa watu kuangalia tupate hatua za dharura kuweza kushuhudia.
Yes.
Gavana pia jana akazungumzia, na kuna kitu ambacho kimezungumziwa ambacho kinajirudia ambacho ni ile kusema kwamba miundo msingi wa kaunti ya Nairobi ni miundo msingi wa miaka iliyopita na iliyopita na iliyopita. Hivyo basi kwamba ikiwa mtakuwa kila siku mnaonyesha kidole cha lawama kwa waliopo, itakuwa muwatendei haki, kwa sababu ni shughuli ambayo ama ni picha ambayo zitaweza kuonekana, kwa sababu mfano kuna mabomba ya maji taka yalikuwa wakati huo hayapo, haimili wingi wa majumba kama ulio kwa hivi sasa. Kuna mengi ambayo yameweza kubadilika. Kwa hiyo ikiwa kweli umetuchengea taswira ya kwamba ni 2% ndio ambayo ina athari, na sasa hivi ni kwamba hata walio serikali kuu wanaamini kwamba Nairobi
Iko chini ya maji.
inaelekea pabaya, dharura zinahitajika kwa haraka. Sasa nini kigeni kimeweza kufanyika? Maanake mbali na ramani kuna uhalisia wa hali ilivyo sasa hivi Nairobi. Kuna ramani inavyo, ukiangalia kama mtaalamu unasema, unajua kwamba nyanda za juu ni huku, za chini tunaelewa kwamba mto ni hapa, mto ni sawa. Hii ni ramani. Ukweli ni watu wasio Kimau. Hawapo katika nyanda za juu, lakini maji yanayotoka expressway yanawaathiri kwa njia moja, yanayotoka JKIA yanawaathiri njia moja. Kwa hiyo kwamba ramani inasema hivi, uhalisia ground uko hivi, tunafanyaje? Maana tukishikilia ramani, Aisha atakuwa hana kazi, anajua kwamba ni 2% tu na hakuna matatizo, lakini ile hali wananchi wanamhitaji akasaidie maeneo mengi.
Hiyo 2% ni kubwa, manake wajua wanasema kifo kimoja tayari ni kubwa sana kuliko ni kubwa sana, ni jambo kubwa sana. Lakini ningependa kutaja kwamba mpira tulishauangusha. Ni kweli unavyosema kwamba miundo msingi ambayo tunaitegemea ni ya pale kitambo, lakini inamaanisha kuna watu ambao walikuwa hapa katikati, uongozi fulani ambao hawakuweza kufanya jambo walilopaswa kulifanya. Ninashukuru nilisikia gavana wa Nairobi akisema kwamba kwanza anasitisha mambo fulani, anasitisha majengo ambayo yalikuwa yanataka kupewa approval, na hilo ni jambo zuri, ili tuseme wacha tusimame hapa tuwaze vizuri ili tuweze kufanya maneno yetu kwa mpangilio ulio sawa sawa, lakini asisimamie pale. Kuna mambo ambayo yamefanywa vibaya katikati ya sasa anavyosema, na ukirudi nyuma ukiangalia mipangilio ya Nairobi, ukirudi nyuma karibu kama mwaka 1970 pale, utapata mpangilio wa Nairobi ulikuwa sawa. Utakuta kwamba mahali mito ilikuwa inapita ilikuwa imewekwa reserve vizuri, na hata nyanda za chini zilikuwa zimewekwa kama kuna recreational parks, mahali ambapo haingeweza kuleta maafa kwa watu wanaoishi pale au wanaofanya biashara pale. Lakini kuna watu walifika mahali wakakiuka hizo kanuni. Pili, kuna miundo msingi ambayo umetaja ambayo ilikuwa imejengwa kulingana na mipangilio ya maeneo. Ukifanya mpangilio wa eneo tuseme kama Kilimani, unasema hapa kutakuwa na medium density urban settlement. Hapa ni watu wataishi, lakini kutakuwa na watu ambao wako kiwango fulani. Unapoanza kupanga hilo eneo utasema kwamba labda majumba yatafika paka jumba ghorofa ya 4.
Lakini sasa ukija ukute kwamba na hapa chini kuna pale mahali tunasema footprint ambapo nyumba inasimama, unasema ukiwa na shamba lako hivi unahakikisha kwamba nyumba yako itasimama labda tuseme 60% ya hapo. Inamaanisha kutakuwa na 40% ambapo kuna miti ambapo mvua ikinyesha inaweza ingia ndani ya udongo na ikose kuleta maafa. Unapofanya mabadiliko ya haya maeneo, shida ambayo tumekuwa nayo ni kwamba unakuta mtu anaenda anatafuta kubadilisha maeneo yake, shamba lake. Wajua ukitaka kufanya hiyo mabadiliko lazima ufanye kulingana na eneo. Ukifanya rezoning lazima ufanye eneo nzima, sio kufanya shamba moja hapa. Sasa huyu anajenga kutoka beacon to beacon, huyu hapa anaendelea kuwa na nyumba yake moja. Na unapobadilisha hilo eneo, basi utaweza kubadilisha pia miundo msingi. Utasema bomba la maji taka tunafaa tukisema kwamba sasa hapa itakuwa high density, lazima utapangilia kwamba na barabara inayokwenda kule itabidi ibebe magari zote za kuingia kule na kuyaondoa wakati anahitaji kutoka, aidha kwa dharura ama kutoka kwa njia ya kawaida wakifanya kazi yao. Maji taka itahitaji kuwa labda tulikuwa na bomba lilikuwa size hii, lazima zitaongezeka size hii, na tunaangalia kwa hivyo kama tumeibadilisha, tunaangalia tunaibadilisha kwa miaka gani, tunaangalia mbele miaka ngapi, labda kama ni miaka 50, miaka 100, utaweza kupanga na utaweza kujenga miundo msingi ambayo italingana vizuri na watu ambao wataishi pale.
Na unapokuwa unazungumza, wajua ni jambo moja tofauti kwamba tumeweza kuona mafuriko wakati mwingi yakihusishwa na mitaa ya mabanda. Nafikiri kwa tumekulia tukiona hivyo mitaa ile ya mabanda. Sasa hivi tumeona kwamba hata mitaa ya kifahari hali ndio mbaya zaidi, kwa sababu ya jinsi ukipata picha jinsi hapa Nairobi na maeneo mengine hapa nchini Kenya. Na kuna maeneo ambayo watapata mvua hii na maafa haya, labda tu watakaoondoka watakuwa tofauti, lakini idadi huenda ikawa sawia na ile iliyofanyika mwaka uliopita. Kuna maeneo kama mfano huko Tana River na wapi ambao maeneo kama huko ya Kilifi, maeneo kama ya Kwale, maeneo kama North Eastern, kuna mifugo wataenda watasombwa na maji, na ni picha ambayo huwa inajirudia. Sasa wapi tunakosea? Sababu kuna mzee ambaye alipoteza ng'ombe wake 50, 100 na labda akaanza kufuga tena, jirani yake atapoteza wengine wale 50, 100. Nini kifanyike?
Rashid, saa ile mhandisi wetu alikuwa anaongea, nilikuwa nadhani atasema sisi wahandisi ndio tumefail nchi, hasa mjengo wa masiti, mji kubwa kubwa. Kwa nini nasema hivyo? Ni kwamba ukiangalia msiba ambaye sahii tuko naye inatokana na wapi, na uangalie vizuri, ni vile wahandisi wetu walikuwa wamepangilia mjengo jijini. Ya kwanza utakuta tumejenga hapa mji, tumefanya kitu tatu. Moja, tulikuwa tunatarajia tuweke ile nidhamu ambayo inatakiwa iwekwe kwa ile mahali mjengo inatendeka. Na mwenye ambaye anakupeleka hiyo njia ni mhandisi. Anakuambia mhandisi akipata barua imeapproviwa na wale authority, na aone kwamba hii mjengo ambaye iliapproviwa na watu fulani kwa county government ama national government, aone kwamba haifai mahali ambayo wameaprovia kuijenga. Kama wewe mhandisi ukiwa na ile professionalism yako, ukiangalia vizuri, unatakiwa useme hii mjengo haitakiwi ijengwe hapa, hata kama ulikuwa umepata approval ambayo inakupatia kwamba uende ujenge. Ya kwanza, ethics ile ya kazi yao. Hawa hawakuweza kuangalia hiyo, wameamua kuendelea tu waseme hii imeapproviwa, basi wewe weka vitu zako tuijenge. Ya kwanza ndio. Ya pili, jinsi ambayo tunaijenga mji. Kwa mfano, maji ambayo zinatokanga juu, nature, kuna jinsi ambayo ilikuwa inajibalance ama inajipanga. Ni nini nasema? Ni kwa mfano, mvua ilikuwa inanyeshanga, na mvua ikinyesha, hii mchanga yetu kuna kiasi ya maji inatakiwa ichukue ipeleke huko chini kwa water basin. Ndio angalau tupate maji kutoka chini tukitengenezanga bawa la maji. Saizi hapa kwa mfano mahali Kilimani kwa mfano. Hapa Kilimani saizi ukishimba bwawa la maji hautakuta maji kwa vile tuliweka kabro na simiti kila mahali.
Kwa hivyo ile maji inatoka huko juu, yote zinahama kutoka hapa zinaenda kutafuta mahali ingine kuimalizia iende itoke kwa city. Ni nini ambayo madhara gani ndio tumeleta? Ile madhara tumeleta ya kwanza ni kwamba tulikatazia mchanga icheze kazi yake ya kusipi ile maji nyingi ambaye ingalau ingesumbua ingeenda upande ile ingine. So ile mchanga yetu ya hapa chini tumekatazia ile maji ambayo ingeichukua kutoka juu. Na hiyo ni nature ambayo vile imejipanga. Ya pili, tumetoa ile maji ambaye ingeenda huko chini tukatuma mahali ambaye haikuwa imepangiliwa. Kwa mfano expressway, mhandisi gani ambaye anatoka China ama anatoka Kenya hapa ambaye amesomea uhandisi anajenga njia na ni kampuni kubwa imejenga, anajua kwamba ukiweka kila mahali simiti na mvua inyeshe, maji lazima iwe pamoja. Sasa ametengeneza mfereji wa maji. Hiyo expressway ni mfereji wa maji kubwa, lakini hajaitengenezea mahali ya kuimalizia. Kwa mfano kuna Athi River huko chini mahali walimalizia expressway kwa Mlolongo, kilomita 3 hivi ni ile river. Kama wangetengenezea drainage kubwa kubwa ambayo hiyo maji yote inatoka hapa ziende huko kwa river, because river ndio drainage natural ambayo ilitengenezewa ardhi, ndio galau iende mahali ambayo zilikuwa zimewekewa. So hiyo engineer gani ama mhandisi gani alikuwa amefikiria kwamba maji ikifunguliwa hivyo na utengeneze expressway kwa simiti kila mahali, maji haitaenda popote? Kwa mfano mimi natumianga hiyo expressway kila wakati. Saa zingine utakuta uko juu ya expressway na ukute maji kama bahari inakujia wewe na itabidi usimame mpaka hiyo maji iende. Zingine zinavuta wewe chini mpaka accident zinatendeka. Lakini ukiangalia vizuri mhandisi wetu nadhani wao ndio hawakuwa wanaweza kuchukua jukumu yao. Ya pili, utakuta kila wakati tuko na shida ambayo tulikuwa tumejitengenezea. Kwa mfano, tumetengeneza bao la maji, dams, big dams. Na tunajua hizo dams tunataka kuzalisha sitima. Na kuzalisha sitima inahitaji maji nyingi. Inamaanisha kuwa tulikuwa tumetega ile maji mahali zinatokea mpaka ndio zikuje kwa hiyo bao. Lakini nature ni kubwa sana, maji saa zingine vile saizi inatendeka, maji zinajaa. Na tulikuwa tunatakiwa tujipange kwamba maji zikijaa hapa tutaifanya nini? Na kama mpango hiyo ingefanywa kitambo, basi maji zikikuja zinafunguliwa zinaenda chini kwa bahari bila kuguza wale wanaishi huko mainstream, ile mahali maji zinapita, ama kuitengeneza mabawa zingine kubwa kubwa ndio angalau hizo maji ziende baharini, zisiende baharini kihasara. Tuwe na hiyo maji ambayo tena tuitenge ndio isaidie wale wako na wanyama ambaye ama wale wanyama wale communities ambaye wako na animals huko chini, ndio angalau wawe siku ya angazi wapate maji. So utaikuta Rashid, kabla sijakupea kwamba hiyo system process hiyo yote ukiangalia vizuri, shida ni man-made, ni sisi tu, serikali tu bado wenye ambayo wanasimamia hizo vitu ndio bado hawajapanga, na above all ni uhandisi wetu. Kwa vile ukijenga kitu mhandisi lazima awe huko, na ni sheria. Utakuta hii ile idara walitengeneza National Construction Authority, utakuta wana hao wenyewe ndio wana approve, utakuta NEMA wenyewe wana approve, utakuta county government planning physical planners wana approve, utakuta local government wale wako huko wana approve wakichukua rate. Lakini watu wanaangalia kuchukua rate na kuchukua pia hongo, ndio angalau waendeleze hiyo mhaba ambaye saizi inatukumba tukiongea juu ya mambo ya mfuriko.
Mafuriko. Na mtazamaji, nafikiri ukiweza kusikia ninavyozungumza hapa na nafurahi kwamba tunazungumza kuzungumzia changamoto zilizopo. Na ameleta hoja ya kimsingi sana Daktari Harun akisema kwamba haijalishi kwamba wewe ni mhandisi umepata vibali, lakini unapokuwa unakwenda site na ukaona kwamba kweli hapa haifai, mwambie tu alikupa vibali amekudanganya, lakini hapa hatuwezi kujenga. Anasema kwamba mengi amechangia, kwa sababu kisingizio cha wengi ni kwamba niko na approval. Kila mtu anakuambia kwamba niko na approval, lakini maadili yako wewe mwenyewe kama mhandisi, hata kama una karatasi zote, nafikiri ni kuangalia kweli mimi na kazi yangu ninavyojua tuweze, kwa sababu matatizo mengi ambayo yako katika Kando kando ya barabara na mijini ni kulalamika. Tunajua kwamba ile jumba limeanza kujengwa na mtu upita kalalamika akasema ile jumba lileta shida wakati wa mvua, na kweli mvua ikinyesha tunaanza kupata shida. Tutakuja tuyazungumze mengi, na pia vile vile Aisha utuambie katika maeneo yale ambayo huwa inaponyesha sana kuna maafa, mmejipanga vipi? Kwa sababu pia ni swala la maana. Na pia nakumbuka katika afisi zenu South C ilikuwa nikiishi kule, wakati wa mvua kulikuwa kuna mafuriko sana. Sasa siyaoni. Kuna kitu mmefanya tofauti? Tutakuja pia utueleze zaidi nini ambacho mmefanya huko ambapo labda pengine ndugu zetu wasio Kimau nao wanaweza enda kaanza kukufanyia kazi tukaona kuna mabadiliko. Sasa mtazamaji, tutakuja kuyazungumza mengi baada ya msoko mrefu, na pia jumbe tutapitia. Kama kuna sehemu ambayo ungependa ndugu zetu wa shirika la Msalaba Mwekundu wafike, tafadhali tumia jumbe mfupi tuambie kuna kitu fulani fulani fulani, ili akiondoka hapa atakuwa ameandika chini angalau yeye na wengine. Kumbuka wao peke yao hawawezi kusaidia, msidanganywe na mtu seme kwamba ati janga likitokea basi Red Cross ndio kila kitu. Watafanya pati yao, mimi na wewe lazima pia tufanye pati nyingine. Mengi baada ya muda usio mrefu.